Nataka niwafundishe somo fupi ambao niwahi kufundisha na nataka nilirejee kidogo. Muumini na mshirika. Neno muumini kwa watu wengine wanaita waamini, ni neno moja. Muumini na mshirika wa kanisa. Kwa ufupi, muumini au mwamini ni anayeamini. Sasa tunatakiwa kufahamu kwamba kanisani mtu anakuwa muumini na mshirika. Tuanze muumini. Muumini ni yupi? Unapokuwa kanisani hakikisha unakuwa muumini. Maana yake unaamini imani ile ambayo uliokusanyika nao wanaamini. Unapokuwa muumini au mwamini, hakikisha unaamini katika imani moja ya wale ambao unakusanyika nao. Kwa nini nazungumza hili? Kuna tatizo kubwa la kuwa kwenye kundi la watu na huku na mtazamo mwingine. Huwa anatoa ushauri rahisi sana kwamba tafuta sehemu ambapo mnakuwa na mtazamo mmoja. Hapo unaweza kusema mimi ni muumini wa kanisa hili. Kwa sababu neno muumini maana yake inatokana neno, ndio baba wengine wanasema muumini wetu, mwingine muamini wetu. Yote yanatokana neno imani. Msingi wa maneno mawili ni imani. Ndugu zangu, nitakalosema naomba ujikague. Wapo watu mko sehemu and you are not comfortable. Huwa nasema hivi, huwezi kuchukia rozari afu bado unaenda Katoliki. Unawezekana ukawa ni mtu wa fujo na unayovuruga utaratibu wa watu, kwa sababu pale Katoliki wanaamini juu ya rozari, wanaamini juu ya liturujia. Sasa huwezi kuwa kwenye kanisa la Katoliki alafu unasema nasali hapa but hii rozari hapana. Wewe sio muumini, kwa sababu mtu pale anaamini juu ya ile rozari. Na nataka niwaambie ili jambo msikize kwa makini, na wewe unanitazama kwa njia ya mtandao. Watu wengi wako makanisani na waamini imani za makanisa yale, na wapo. Kwa lugha ambayo si ya ukali, nyepesi tu nikwambie, you are wasting your time. Kwa sababu unatakiwa uwe mahali unapoamini. Katoliki wanasali kwa kitu kinaitwa ishara ya msalaba. Wanafanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, si ndio? Then unaenda kwa Katoliki wanaanza kufanya hivi, alafu wanasema na me I don't like that. Na uko ndani ya Katoliki. So what are you doing? Unafanya nini kule? So Wakristo wengi wa makanisa tofauti tofauti nadhani labda hawajui kwa nini wako makanisani. Unapaswa unapoenda kwenye kanisa fulani uwe muumini, muumini wa kanisa hilo au muumini wa hilo kusanyiko au dhehebu. Lazima uamini misingi iliyoko. Apostle, mimi kama sitaki hiyo misingi, si uanzishe ya kwako. Ni very simple. Fuata sheria na kanuni za nchi zinazoruhusu uanzishwaji wa taasisi ya kidini, hakuna anayekukataza. Lakini kukaa kwenye eneo la mtu na ukubaliani na misingi ambayo ndo Mungu baby alimpa, wewe sio muumini, na hawa ndio mnatupa matatizo. Kabla hujatafuta matatizo mengi makubwa, matatizo yanaanza kwa waamini, wahudhuriaji wengi sio waumini. Hawaamini. Ukija kwenye prophetic ministry ndo worse. Sisi tunaamini juu ya anointed materials no matter what. Tunaamini juu ya mafuta, na naongea wazi. Nina imani Mungu anaweza kutumia kitambaa. Nina imani Mungu anaweza kutumia chochote. Nina imani Mungu anaweza kutumia chochote kilichoko, kilicho hai na kisicho hai kutenda muujiza. So unapokuwa kwenye prophetic church alafu unasema naamini yote ila ya mafuta, wewe sio muumini, kwa sababu ndo mfumo. So nataka ujikague, wewe ni muumini wa hilo kanisa. Sizungumzi tu kanisa hili, hilo lilioko, kwa sababu kuna watu wanaangalia kwa njia ya mtandao. Wewe ni muumini wa hilo kanisa? Are you sure? Wewe ni muumini kabisa wa hilo kanisa? Unaamini misingi iliyowekwa? Unaamini doctrine? So jikague, na kama uko sehemu na uamini baadhi ya doctrine, wewe sio muumini wa hilo kanisa. Umewatembelea watu. So lazima ufike level ya kuwa muumini. Angalia kitabu cha Korinto, Korinto wa pili 4:13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini Na kwa sababu hiyo twanena. Ile neno kunena pale linasimama badala ya kuonyesha confidence. Unakuwa na confidence ya kufanya kitu kwa sababu unakiamini. Kuna watu hawana confidence na makanisa yao, wala hawezi kulinena kanisa lake. Huyu anasema tuamini, na kwa sababu hiyo tunanena. Tuamini afu tunanena. Tuko tayari kuelezea, tuko tayari kusema vizuri, tuko tayari kuongelea, kwa sababu ndio imani yangu. Anasema naamini ndio maana nanena. Why watu wengi hawezi kusema hata habari za mchungaji wake? Haamini. Wewe unafikiri Muislamu anaweza kushindwa kuongelea tasbihi yake? Tuna Wakristo wengine mpaka hata waamini Biblia zao. Sasa huyu ndo hatari, sio hata anategemea Biblia nyingine ya ipi. Hawezi kuibeba Biblia hii hadharani. Muamini anakuwa na kipengele kingine kinamzalia confidence. Ndio maana anasema sisi tuamini, na kwa sababu hiyo tunaweza tukanena popote kutuuliza juu ya imani hii. Tunaongea. Na kitu kingine, usiruhusu mtu akudictate kwenye imani yako wakati wewe huwezi kumdictate kwenye imani yake. Sio kama unanielewa. Mtu ana imani juu ya maji yake ya baraka. Maji yake ya nini? Lakini hana imani juu ya maji yako ya wewe. Ya kwako ni maji ya maiti, ya kwake ni ya baraka. Nataka niongee vitu vya kijamii vya kawaida ambavyo vinawafanya mnatengana kwenye familia, hamuongeleshani nyumba hii na nyumba hii, vitu ambavyo mtu angestiki na jambo lake na ukastiki na la kwako na maisha yakaendelea. Asitokee mtu akaona maji yako ni ya maiti, maji yenu ni ya nguvu za giza, maji yenu umetoa kuzimu, alafu ya kwake yanaitwa ya baraka. So sielewi tunatoaga wapi haya mambo. So mtu asikudictate kwenye imani yako unayoiamini. Kama kuna kitu Biblia inasema ilindeni imani. Kama kuna kitu kinalindwa ni imani. Ndio maana Mtume Paulo alipofika mwisho akasema imani nimeilinda. Imani inalindwa kwa sababu imani inazaibiwa. So chunguza kama bado imani unayo. Paulo akasema neno imani nimeilinda, alikuwa na fight kwa ajili ya faith. Mtu asimuingilie anachokiamini. Ameamini Kristo alikuja, Kristo akafa, Kristo akafufuka, Kristo atarudi. Alikuwa analinda kwa nguvu zote, umtoe hapo. Nataka niongee hii sentence very strong. Wakristo wengi wengi hawana imani zao, wanayumbishwa muda wote. Ili sasa bora umenishtua. Hawana kitu chao. Angalia Wahindu wanachokiamini, humkwepeshi, anaamini hivyo, hata kama ni wrong, anaamini hivyo. Sisi tuna watu ambao ndio maana leo yuko hapa, kesho yuko kwingine, kesho yuko hapa, na leo ananisikiliza ndo mara ya mwisho, kesho kutwa hatarudi hapa, anaenda sehemu nyingine. Hana kitu stable anachokiamini. God will never move kwa mtu kama huyo. Hana anachokiamini. Maandiko yanasema katika Korinto, tuamini alafu tuanena. Ile neno kuanena inaonyesha ujasiri, inaonyesha utayari wa kutetea. Tuamini alafu tuanena. Neno kunena sio kunena kwa lugha. Neno kunena maana yake to speak out. Uko tayari kuongea, uko tayari hata ukikuuliza why unaamini, you are ready to defend yourself. You are ready to defend your faith. Unatakiwa ujichunguze, wewe ni muumini kweli? So lazima ufike eneo la kuamini alafu uwe na uwezo wa kufanyaje? Mtume Paulo anasema muwe tayari kumjibu mtu yeyote tumaini mlilonalo. Muda wote mjibu. Why anointed oil? Unamwambia. Why wristband? Unamwambia. Why anointed water? Unamwambia. Why prayer mat? Unamwambia. Be ready to answer anyone. Fika eneo kwamba this is my faith. That is it. Listen, nitoke kidogo kwenye topic hii, niingie kidogo pembeni. Sio tu kanisani, nimegundua watu wengi mna ndoa mbovu kwa sababu hamziongezi nyie. Kuna mtu ana dictate your marriage. Watu wengi mna kazi mbovu kwa sababu kuna mtu ana dictate your office. Maisha haya sisi ambao hauwezi kutuendesha tunaitoka korofi. Me, you can't give any opinion in my marriage. Hata kama hicho kitu ni sawa kwa mke wangu ulichokisema, I will not allow you, kwa sababu umeshasema mke wangu. Sasa tunadiscussije mke wangu? Ulinitolea shilingi ngapi? Na kupaje chance? Na wewe ulivyotaira, mtu anadiscussije mume wako? Yaani sio tu kanisani, hata nje niseme nitoke kidogo. Mna maisha ambayo si ya kwenu. Kuna watu mnaishi maisha ya watu. Lini utakuwa na your life ambapo una msimamo na maisha yako? My family itakuwa like this. Watoto wangu watakuwa like this. Nobody should come and teach my children. No. No one. Lazima wakue wakiwa wadogo kwamba msingi wa wazazi wetu ni huu. Sio mnakuja mzazi mwingine anaweka msingi. Ni kukute, subutu kukutwa na Bwana Pepsi. Unawekaje msingi kwenye familia yangu mimi? So haya mambo yanawasumbua hadi kwenye maisha ya kawaida. Achana na kanisa kwanza. Kwa hiyo mmezoea mtu anadictate maisha yako, anadictate ule nini, anadictate uvae nini. Kuna mtu leo ananunua nguo suti, si kwa sababu anataka anunue suti, kwa sababu kuna mtu alimsema ana hela. Kwa hiyo anaishi kwa neno la mtu. Hadi lini? Kuna mtu leo ananunua gari si kwa sababu yuko ready kumiliki gari, kwa sababu anamsema ana gari. Yaani wewe watu unaishi wanavyosema, wakisema hivi unaenda hivi. Maisha yako yako wapi? Una maisha wewe. Una maisha kwa unaenda watu wanavyoishi. Watu wakikwambia kanisani, hiki kitu bwana mnachokitumia hakifai, unaacha kutumia. Sasa wewe una jenga tabia ya msimamo. Mimi nimeishi Ukuriani, labda ndio kimenisaidia pia. Mkuria akisema anakukata, anakukata kweli na ukate. Mimi sipendi hizi movie. Unaangalia movie, eti wanaume wawili. Unajua ujinga wa wanaume huu tuukomeshe hadi kwenye movie. Wanaume wawili wanatishanaje kugombana dakika 5 naongea. Mnaongea. Ndio maana mimi sipendi miereka. Niulize kwa nini? Eti miereka wanatambiana, mtu amebeba mkanda hapo anatambiana. Yaani wanaume, simfuate, simfuate. Mwanaume anatambiana mwanaume mwenzao. Chenga kabisa huyu. Mwanaume anaenda na nyonga, si ndio? Wakulia bwana, mimi nimekulia kwa Wakulia. Mkulia akisema mra kutemele, kimbia. Yaani akiwa anasema wakati huo panga lina shuka. Safi sana Wakulia. Anafanya anachokiamini. Mimi nampenda mtu anayefanya anachokiamini hata kama ni kibaya. Ili siku ukimbadilisha atafanya anachokiamini kizuri. Huyu mtu mimi nampenda. Mimi mtu neutral simkubali. Neutral simkubali. Be straight. Wakulia safi. Mkulia akisema anakuja kanisani, anakuja kanisani. Njoo kwa mzaramu wangu hapa da. Anakuambia wala nishakuelewa nakuja. Aji! Aji! So nadhani pia hata athiri ya mnakotoka yanawaathiri. Hamna msimamo. Na ndio maana unaona leo kuna divorce nyingi. Hii ni mojawapo ya athari ya kutokuwa na msimamo. Kama umeamua naoa, si uoe. Kama ukuwa tayari, itakiwa uache. Chagua moja. Kama unaingia kwenye ndoa, ingia. Utaki, usiingie. Kama uliamua kuingia kanisani, ingia. Ukishaingia asije mtu kujaribu mimi ndio niliamua kuingia kanisani. Msimamo. So watu hamsimamii mnachokiamini, sio waumini. Nataka nikuulize wewe, sijui kama wewe ni muumini wa kanisa hili. Kwani uyumbishwe? Huyo mtu anakuja kukuyumbisha. Simamia unacho. Sio unaficha ficha, unaficha ficha, unaficha ficha. Hivi yule nabii ndio nabii wenu? Yupi? Yupi? Unamaanisha yupi? Unaficha ficha. Comfortably mwambie mtu ndio, lakini yule nabii wako mwambie ushasema wangu, stop there. Umeshasema wangu. Stop. Umesema ni lile kanisa lako, ushasema kanisa langu, stop. Ni langu ushasema. So hatuwezi kukaa tuna discuss kitu changu wakati wewe hujaja na topic yako. Hivi nyie watu wanao dictate vipi? Na ninawaambia, unaona inaanza taratibu, kama mtu anadictate imani yako, wana dictate na biashara yako, wana dictate na mapenzi yako, wana dictate na mchumba wako. Hivyo mchumba anakufaa. Una dictateje mchumba wa mtu anayemfaa? Hivyo unaona mnaendana. Tunaenda kwenda wapi? Na unakaa ila kweli bora umenishtua. Na mimi nikijiangaliaga nasema hao nimerogwa.
Umenipa kitu cha kuanza kufikiri. Na mimi nakaaga namwangalia alivyo, nasema how? Lakini sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Naamini Mungu amekutuma. Sir, you got married, eh? Never allow anyone to dictate your marriage. I'm telling you. If someone says, okay, I want to tell you about your wife, slap that person. Sorry, lakini. Yani silapu. Okay, tuache vitu vyote vingine ni simple. Hivi mtu unakaje kuongelea mke wangu? Ni mfano. How? Na umekaa hapa, hey. Even if it's true, as long she is mine, you have no opinion. No. I don't know, labda nyie. I don't know, labda I don't know. Yaani unampaje mtu nafasi hiyo? Mtu anakuja pale, biashara yako. Sio kila ushauri unaokota okota. Na hii biashara yako toa hapa, peleka Mbezi. Naona hama. Hii frame uliipata kwa hela nyingi, hata hujarudisha hela yako. Yaani watu wanadictate maisha yako jinsi wanavyotaka. Na wewe ni mwepesi kama uji wa mtoto mdogo. Mwambie mwenzako, tuamini. Kwa sababu hiyo tuwafanyaje? Twanena. Neno kunena maana kitu tuko tayari kudefend tunachokiamini. Simama unachokiamini. Swali langu, muulize mtu hapa kanisani, we ni muumini? Ya pili, mshirika. So ukiwa kanisani unapaswa kuwa muumini. Unaamini msingi wa hiyo kanisa. Unaamini msingi ya Kristo. Namba mbili, unapaswa kuwa mshirika. Neno mshirika ni nomino inayotokana na kitendo cha kushiriki. Wakorintho wa pili 6:1. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Neno mshiriki maana yake kutenda pamoja. Sasa hatuishi tu kuwa waumini, tunaenda kitendo, ngazi ya pili, ambacho kile unachokiamini unashiriki. Ukiishia kusema I believe alafu ushiriki, wewe sio mshirika wa kanisa hili. Sasa tuna matatizo, tunao waumini ambao sio washirika. They believe, they have nothing with kushiriki. Wanaamini tu. Unaamini juu ya hili? Yeah. Tena mtu wa kwanza. Unaamini juu ya hili? Yes. Unaamini juu ya hili? Yes. Shiriki. Zero. So unaposikia mshiriki wa kanisa hili, mshiriki wa kusanyiko hili, mshiriki, neno mshirika, mshiriki ni mshirika. So neno unaposikia wengine wanasema ushirika fulani, maana yake ni watu wanaoshiriki eneo hilo. They are partakers. Wanafanya, wanaingia kwenye matendo ya lile wanaoliamini. Tunao watu wengi wanaoamini juu ya fasting. Tuna watu wengi sana wanaamini juu ya nini? Juu ya kufunga, lakini hawafungi. Lakini wanaamini fasting is so powerful. Tunao watu wengi wanaamini juu ya wokovu, lakini hawaokoki. Tunao watu wengi wanaamini juu ya utoaji, lakini hawatoi. So kushiriki maana yake ni kuingia katika shamba. Sasa wale kuonyesha kitu kwenye Petro, wakati tunamaliza. Petro wa pili 1:4. Tusome wote tena kwa hayo. So Mungu anapoleta uungu kanisani, tunatakiwa tufanyeje? Tushiriki. Why watu wengi mpaka leo hawana vitu vya Mungu? Kwa sababu hawashiriki. Maandiko yanasema Mungu ametupa mambo ya kiungu ambayo tunatakiwa tuyashiriki. Neno kushiriki maana yake ni kuwa engaged. Unakuwa engaged kwenye process. Na ndio maana Mungu hamponyi mtu kiolela. Mungu anamuingiza mtu kwenye process. Anashiriki. Rudisha. Tena kwa hayo amefanyaje? Neno ametukirimia maana yake ametuzawadia. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani Ili kwamba kwa hizo nini? Ahadi mpate kuwa washirika. Kwa kuna ahadi za Mungu utakuja kuzipata. Why? Wewe sio mshirika. Kuna mahali unatakiwa ushiriki. Okay. Shirikianeni muhamishe hiyo air cooler muisogeze huko. Watu wawili shirikianeni. Aya, shirikianeni, irudishe nyuma. Nini maana kushiriki? Wanafanyaje hapo? Wanafanya pamoja. Now, Mungu ameweka ahadi, ahadi ya utajiri, ahadi ya uponyaji. There is somewhere unahitaji ushiriki. So, kuna eneo lako unatakiwa kufanya. Do your part. Sasa mtu anajiita ni mshiriki na afanye kitu chochote kanisani. Hapo anakuambia mimi ni mshirika, unamuita kabisa boldly, wewe ni mshirika gani? Mimi ni mshirika wa ECG the Jesus Nation Makongo Juu. Mshirika, unashiriki nini? Unashiriki nini kwetu? Unashiriki nini? Kwa unaposema mimi ni mshiriki wa kanisa, ni kwamba unatakiwa ujiulize ni kitu gani ninachofanya. Kwa mfano, kama kanisa letu liko kwenye mfungo na wewe usifunge, wewe sio mshiriki. If tuko kwenye kipindi cha kushuhudia na wewe ushuhudii, wewe sio mshiriki na wewe sio mshirika. So kuna watu wanakosa sifa zote, sio muumini na sio mshirika, au ni muumini lakini si mshirika. Maana anasema zimewekwa ahadi kubwa mno ambazo kwa hizo tunapaswa kuwa washiriki wa tabia za uungu. Inua mikono miwili juu, sema Bwana Yesu, naomba nisaidie. Ikiwa niko mahali sahihi na umenipa nikae mahali hapo, basi nisaidie kuamini. Nisaidie kuamini na ninene lile ninaloliamini. Niwe tayari kudefend ninaloliamini. Lakini nisiishie hapo. Nisaidie niwe mshiriki wa kile ninachokiamini. Niwe sehemu ya kile ninachokiamini. Sema amen.